Neema ya wokovu, neema ya wokovu tumepewa bure.
Walio wengi
Walio wengi wamerudi nyuma, walio wengi hawajali tena neema hiyo.
hao, walio wengi hao waliojazwa na Roho manabii,
Walio wengi wamerudi nyuma, walio wengi hawajali tena neema hiyo.
kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa ushirika na Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena. Kwa kuwa
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhesha wazi, kwa nafsi zao na kumfedhesha wazi.
kwa nafsi zao neema ya wokovu,
Neema ya wokovu, neema ya wokovu tumepewa bure.
neema haiji mara mbili.
Neema ya wokovu, neema ya wokovu tumepewa bure.
Kama vile mbwa matapiko yake, mpumbavu hufanya machukizo tena. Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, mpumbavu hufanya machukizo tena. Na nguruwe aliyeoshwa akarudi tena matopeni. Na nguruwe aliyeoshwa akarudi tena matopeni.
Kwa maana wale,
Kwa maana wale walioyakimbia machafuko ya dunia na kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo.
kwa maana wale
Kwa maana wale walioyakimbia machafuko ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
wakinaswa
tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya.
kuliko ile ya kwanza,
Wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya.
wewe shika sana ulicho nacho,
Shika sana ulicho nacho wewe, asije mtu akatwaa taji yako.
shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho wewe, asije mtu akatwaa taji yako.
Mwombaji.
Sana ulicho nacho wewe, asije mtu akatwaa taji yako.
Wewe mtu akatwaa, shika sana ulicho nacho.
Shika sana ulicho nacho wewe, asije mtu akatwaa taji yako.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno, neno la Yesu.
Neno litasimama, ulimwengu yatapita, bali neno litasimama.
Ninatangaza neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno,
Neno litasimama, neno litasimama, ulimwengu
neno la Yesu, neno la Bwana. Yende mbele injili ye,
yende mbele,
yende mbele injili ya Yesu. Inaponya injili ye,
inaponya,
inaponya injili ya Yesu wangu. Ndo maana tunawaambia inaponya, ndo maana
inaponya, ndo maana tunawaambia inaponya,
inaponya injili ye,
ili inaponya,
inaponya injili ya Yesu.
inaponya, tunawaambia inaponya, ndo maana tunawaambia inaponya.
Ndo maana ni upanga injili ye,
Ili ni upanga,
ni upanga injili ya Yesu.
ni upanga,
Ndo maana tunawaambia ni upanga, ndo maana tunawaambia ni upanga, ndo maana tunawaambia ni upanga, ndo maana tunawaambia.
pia ni upanga, ndo maana tunawaambia ni upanga, ndo maana tunawaambia ni upanga, ndo maana tunawaambia ni upanga.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu wetu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa baraka ni yeye. Oh, wa milele, wa milele, Mungu anaweza ni Yesu wetu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu anaweza, Mungu wa rehema, kichwa cha kanisa, nguvu zetu, mtetezi wetu, Baba yetu.
Ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu wetu we.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa upendo, Mungu anaweza, Mungu anaweza.
Ni Yesu, ni Yesu. Yesu.
Baba, Baba, Baba we.
Uwezo ni wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niko mbele za watakatifu wako niweze kulitoa neno lako. Ninaomba nguvu zako ziweze kuwa juu yangu, na vile vile nguvu zako ziweze kuwa juu ya watakatifu wako waweze kulipokea neno hili, e Bwana.
Lolote lile ambalo mwovu anaweza kuliweka, kuliandaa, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nipe ujasiri, unipe upendo wa kuongea haya ambayo ni ya kwako. Ninaomba neno hili liweze kutubadilisha sote, tusikue kama vile Israeli iliyokula mana katika jangwa lakini hawakubadilika. E Bwana, neno lako likasema kwamba wewe ni mkate ulioshuka mbinguni na watakao kukula hawataona njaa tena. Baba, acha neno hili tukilikula tusione njaa ambayo iko katika ulimwengu, njaa ya kiroho. Ninawaombea watakatifu wako ulimwengu mzima waweze kulipokea neno hili na liweze kubadilisha mioyo yetu, e Bwana. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunakwenda kuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the Lord.
Muda wetu naona umesonga mbele. Tutakwenda kuongea maneno ya Mwenyezi Mungu.
We'll talk about God, words of God.
Tutakwenda leo.
Today.
Najua most of the time when we are here we don't know what we are going to talk about. Just wait for the Lord to give me something.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakwenda kuongea leo
Today we'll talk about
kuhusu namna gani tunaweza kuishi katika ulimwengu huu ambao umekuwa ulimwengu umejaa na giza.
how we're supposed to live in a world which is full of darkness.
You don't have a guarantee that you can come back here next week.
Hauna uhakika kwamba utarudi hapa wiki ijayo.
Bwana Yesu asifiwe. I don't know about you, but for me,
Sijui kuhusu wewe, ila kwangu mimi
every time when I go to sleep,
kila wakati ninapoenda kulala
I always think this is my last. I don't know.
waga nafikiria ndio muda wangu pekee wa mwisho,
Because I don't know if I'm going to wake up or not.
kwa sababu sijui kama nitaamka au hapana.
I don't know that.
Sijui hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mtoto wa Mwenyezi Mungu anapaswa kuwa na ile akili ya kusema kwamba nikienda kulala
And every child of God have to have the mindset of saying every time I go to sleep, I don't know if I will wake up.
sijui kama nitaamka. Labda hii ndio siku ya mwisho.
Maybe this is my last time.
Labda Bwana atakuja kukamata kanisa leo.
Maybe the Lord will come and take his church.
Kwa hiyo tuwe na hiyo mindset.
So tuwe na hiyo akili.
Tusiishi kama vile watu wasiomjua Mwenyezi Mungu.
Let's not live like people who don't know God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to live that kind of life, waiting for the Lord every single day and every single night when I go to sleep.
Nataka niishi hayo maisha. Kumsubiri Bwana kila leo na kila usiku napoenda kulala.
Because this is only one time chance.
Kwa sababu ni nafasi moja tu.
If you miss it,
Kama ukiipuuzia, ukiacha, hauwezi ukarudilia kuitengeneza.
you cannot go back to fix it. When death comes,
Kifo kikija,
it's done for you.
hiyo imekwisha kwako.
Now it will be the time for you to be corrected.
Itakuwa muda wako sasa wa kurekebishwa.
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 You see? Sasa, na ndio maana kama vile watoto wa Mwenyezi Mungu, kuwa tayari katika kipindi hiki ni kitu cha maana sana.
Now, like the children of God, being ready in these times is very important.
Ulimwengu hatupendi tuishi kama jinsi ulimwengu unavyoishi.
We don't want to live like how worldly people are living.
Whenever choice you are making,
Maamuzi yote utakayotumika, utakayochukua, hakikisha ni maamuzi mazuri.
make sure it's a smart choice. Not your own thinking, but it's according to the word of God.
Isikuwe akili yako binafsi, ila kulingana na neno la Mungu.
Hebu tufungue Biblia zetu, sijui kama tuko tayari na msomaji. Waefeso sura yake ya 5,
Ephesians chapter 5
sura ya 5 na mstari wake wa 15.
verse 15.
Waefeso
Ephesians.
Are we there?
Amen. Amen.
Okay.
Waefeso sura ya 5.
Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 15.
Efeso sura ya 5 na mstari wa 15.
Ephesians 5:15. 5:15.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda.
Okay. This is the Holy Spirit speaking here.
Ni Roho Mtakatifu akiongea hapa.
English, please read, please. English, read. Okay, I'm going to read in English. So be careful how you live. Be careful how you live. You see? Wakikwambia be careful,
Whenever you're being told angalia,
that means kuna hatari.
uwe mwangalifu. That means there's danger.
Be careful how you live.
Uwe mwangalifu jinsi unavyoishi.
Be careful how you drive.
Uwe mwangalifu jinsi unavyotembeza.
Be careful how you use a knife.
Uwe mwangalifu jinsi unavyotumikisha kisu.
You see, when you are using a knife and you are cutting onions,
Unapotumikisha kisu na unakata vitunguu, inabidi uwe makini jinsi unavyokata,
you got to be careful the way you cut. Otherwise, you can cut yourself.
au unaweza ukajikata mwenyewe.
Instead of cutting the onions, you're going to cut yourself.
Pahali ya kukata kitunguu utajikata mwenyewe.
Now, tuseme kwa mfano watoto wadogo,
Now example to little children.
kama wana kisu, mama atamwambia Dani, be careful, hiyo ni kisu itakukata.
If they have a knife, the mother will say, Daniel, uwe mwangalifu. That's a knife, it might cut you.
You see, now Dani is going to be careful.
Now Daniel will be careful, atakuwa mwangalifu.
And a smart mother,
Na mama mwenye akili
he is going to take a knife away from the kid.
atachukua kile kisu kutoka kwa mtoto.
Kwa maana kisu kinaweza kikamkata mtoto.
Because the knife can cut the baby, the kid.
Sasa katika haya maisha ambayo tunaishi sasa, maandiko yanatuambia nini ndugu?
Now the life that we're living,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda.
Angalieni sana the way you live, be careful.
uwe mwangalifu.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Kanisa inaambiliwa.
A church is being told.
Mimi na wewe tunaambiliwa.
I myself and you are being told.
We got to be careful the way we live.
Inabidi tuwe waangalifu jinsi tunavyoishi.
Endelea ndugu.
Si kama watu wasio na hekima.
Sio kama watu wasio na akili. Hekima inamaanisha akili.
Bali kama watu wenye hekima
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Sisi hekima yetu inatoka wapi?
kwa Bwana.
Our wisdom comes from the
Ndani ya maandiko.
That's right.
scriptures, from God.
Because we have the word of God,
Kwa sababu tuna neno la Mungu.
Amen.
now the Holy Spirit is telling us, live as a people who have my word.
Sasa Roho Mtakatifu anatuambia kwamba ishini kama watu walio na neno langu,
People who have my wisdom.
watu walio na hekima yangu.
You have to live like the people of God.
Inabidi muishi kama jinsi watu wa Mungu.
Hallelujah Bwana. Watu wanaojenga kwenye mwamba.
People who build on a rock.
Maisha yetu yanajengwa na Kristo Masia.
Our lives are built with Christ the Messiah.
Neno linasema nini ndugu? Be careful. Angalieni.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda.
Angalieni kanisa. Angalieni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Be careful, children of God, how we are living, how we are.
Jinsi tunavyoenda. Ukiamka asubuhi, ukiamka, what do you do in the morning?
When you wake up in the morning, when you wake up, unafanya nini asubuhi?
Unaposhinda mchana yote, all day, what do you do the whole day?
The whole all day long. Unafanyaga nini siku yote nzima?
When you go to work, what do you do?
Unapoenda kazini, unafanyaga nini?
You come back from work at home, what do you do?
Unaporudi kutoka kazini, nyumbani, unafanyaga nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu una hekima ya Mwenyezi Mungu.
Because you have the wisdom of God.
Unakuja ndani ya kanisa, unalishwa neno la Mwenyezi Mungu.
You come in the church, you are being fed the word of God.
You have the manna of God.
Una chakula cha Mungu, manna.
Amen.
Uko Israeli wa Agano Jipya, haiko Agano la Kale.
You are an Israelite of the New Testament. It's not the Old Testament.
Tuko katika Agano Jipya ambapo Roho Mtakatifu ndiye anayekuongelesha.
We are in a New Testament, which the Holy Spirit is the one who is speaking to you.
Una hekima ya Mwenyezi Mungu.
You have the wisdom of God.
Now, how do you live that life?
Na unaishije hayo maisha?
Endelea ndugu. Endelea ndugu.
Tunasoma.
2.
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye nini?
Hekima.
Hekima.
16.
Ngoja ndugu, ngoja nitafune. Ngoja nitafune.
Amen. Let me crunch.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
The wisdom need to start even in our house.
Hekima inabidi ianzie hata nyumbani mwetu.
The way we raise our kids, what do we have?
Jinsi tutakavyokuza watoto wetu.
Wisdom of God.
Tuna hekima ya kimbingu, ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. The way you treat your husband,
Jinsi utakavyomchukulia mume wako, unaishije naye?
how do you live with him? You have what? The wisdom of God.
You have the wisdom of God, hekima ya Mungu.
The way you talk to your mother, the way you talk to people in the church, even the church you are going to,
Jinsi unavyoongea na mama yako, jinsi unavyoongea na watu ndani ya kanisa, hata kanisani ambapo kuna kwenda,
even the preacher who is preaching you the word.
hata mhubiri anayekufundisha neno la Mungu, unaishije kama watu walio na hekima ya Mungu?
How do you live as a people who have the wisdom of God? Unajua sisi ambao tuna neno la Mwenyezi Mungu
You know, us who have the word of God will be judged very strictly.
tutahukumiwa vikali sana. It's better not to know the word of God.
Ni vyema hata usijue hata neno la Mungu, kwa sababu unapojua
Because when you know, the more you know,
zaidi ya jinsi unavyojua,
the more you are demanded to obey.
na ndio jinsi inavyokupasa wewe kulitii.
Gisi unavyojua neno la Mwenyezi Mungu, na ndio gisi tunaombwa tuweze kutenda.
How you know the word of God, and it's how we are supposed to go along.
Kwa sababu Mungu atasema kwamba I was talking to you every day.
Kwa sababu Mungu atasema kwamba nilikuwa nakuongelesha kila siku.
Ila sasa huyu ambaye sijamwambia kitu,
But this person who I haven't told anything,
unafikiri utahukumiwa sawa sawa naye?
you think you will be judged the same way?
Hapana.
This is why the Holy Spirit is telling us.
Ndio maana Roho Mtakatifu anatuambia kwamba
16, 16 and 16.
16 tunasoma. Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Okay, nyakati hizi ni za nini?
Za uovu.
English read 16.
Make the most of every opportunity
Make the most of every opportunity
in these evil days.
in these evil days. Make the most of every opportunity.
kukomboa wakati.
Yes.
Yes.
You see?
Yes.
Unakomboa nini?
Wakati.
Ndugu, soma tena. Soma tena watakatifu wa leo.
Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Mkikomboa wakati. Don't waste your time.
Usipoteze muda wako.
Don't waste your time.
Usipoteze muda wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
When it's time to pray, don't waste your time.
Wakati ni muda wa kuomba. Usipoteze muda wako.
Pray, Lord.
Omba.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Don't waste your time on social media,
Usipoteze muda wako kwenye mitandao,
That's right.
on watching movies, on going to fake churches.
ukiangalia mamovie, ukienda kwenye makanisa fake,
You are wasting your time.
unapoteza muda wako.
Na kama gisi tunavyo hekima ya Mwenyezi Mungu, tunaambiliwa tusipoteze muda.
Like how we have the wisdom of God, we are being told not to waste time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inamaanisha kwamba tuna muda mchache sana.
That means that we have a few little time left.
You see? The time is so little for us.
The time is so short.
We cannot waste this time.
Hatuwezi tukapoteza huu muda.
You need to make every opportunity you have.
Inabidi tukomboe muda wote tulio nao.
Even if you are work, find a way to talk to your Lord.
Hata uko natumika, tafuta namna kuongea na Bwana.
Accuse yourself.
Jichongee kwa Mungu.
Talk to him. Don't be tired.
Muongeleshe yeye, usichoke.
Kama niliomba msamaha jana, leo tena nitaomba msamaha.
If I prayed for forgiveness yesterday, today I will ask for forgiveness once again.
Hallelujah Bwana. Hata nikienda kunyumba,
That's right.
Even if I go at home, go on my knees, I will also ask for forgiveness once again.
nipige tena magoti, nitaomba tena msamaha. Hallelujah Bwana. Hata kama jana niliomba sana, when I have time, I will pray again.
Even yesterday I prayed a lot. Ninapokuwa na muda, nitaomba tena.
Maana Mungu anapenda watu wanaomuuzi.
Because God likes people who
That's right.
Hallelujah Bwana.
bothers him.
Unakumbuka wakati alipoleta mfano
Remember the time that he brought an example
wa mwanamke ambaye alikuwa anatafuta haki.
of a woman who was looking for her rights.
Huyo mwanamke alipewa haki kwa nini?
Why did that woman was given her rights?
Constantly.
Because alikuwa anarudilia mara kwa mara.
He was bothering the judge constantly.
Alikuwa anamsumbua yule mkuu.
This is why the Lord said, we should pray all the time.
Ndio maana Bwana alisema inabidi tuombe muda wote.
This is why he said, knock.
Na ndio maana alisema bisheni.
Knock. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
I want to pray until the Lord gives me what I want from him.
Nataka niombe mpaka Bwana nipe kile ambacho ninachokiomba, kwa sababu hatuna muda mrefu.
Because we don't have much time. I want to work for him.
Nataka nimtumikie.
I want to be here all the time, so I'm preaching.
Nataka niwe hapa muda wowote nikifundisha, nikihubiri,
Hallelujah. I'm singing in his house.
nikiimba ndani ya nyumba yake bila kuchoka.
No tired. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
You know, most of that, the time when we are singing here, you are singing like you don't like what you are singing.
Kuna mara tunapokuwa tunaimba, unaimba kama vile haupendi, unacheza
You are dancing like you don't want to.
That's right.
kama vile haupendi.
What's wrong with you?
That's right.
Ni kitu gani kilichokuba?
Dance like this is your last day.
Cheza kama leo ndio siku yako ya mwisho.
Sing like this is your last day.
Imba kama leo ndio siku yako ya mwisho.
You don't have a time.
Hauna muda.
Do you know that when you get out of here,
Unajua kwamba unapotoka hapa unaweza kaanguka kule tu.
you can fall down in a parking garage? Do you know that? This is why we have the time is too, too, too little.
Ndio maana muda ni mfupi.
Ndugu yangu soma.
Tunasoma 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Tusiwe nini?
Wajinga.
Kumbe wasiofahamu mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni wajinga.
Those who don't know the will of God are foolish.
Wajinga.
English read please, 17.
Don't act thoughtlessly.
Don't act what?
Thoughtlessly.
Thoughtlessly.
But understand what the Lord wants you to do.
Understand what the Lord wants you to do. That's the problem we have.
Ndio tatizo tulilo nalo.
You see, this is what we are calling fake churches.
Ndio maana tunaziita makanisa fake.
Because when you don't have the true word of God, how are you going to understand what the Lord wants you to do?
Sababu wakati hauna neno la Mungu la ukweli, utawezaje kuelewa lile ambalo Bwana anataka kuambie, anataka kufanya?
Ndugu, soma tena, soma tena.
Tunasoma 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Kwa sababu hiyo, musiwe wajinga, bali tufahamu, we need to know
Inabidi tujue, tutambue mapenzi ya Mungu.
the will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Remember he said, my thought,
Kumbuka alisema mawazo yangu, my thoughts
mawazo yangu hayako kama vile mawazo yenu.
That's right.
are not like your thoughts.
You see, we need the thought of God.
Inabidi tuwe na mawazo ya Mungu, tunahitaji mawazo ya Mungu.
This is why we are listening the preaching.
Na ndio maana tunasikiliza mahubiri.
This is why we are here.
Na ndio maana tuko mahali hapa ili tuelewe
So we can understand the thinking of God and act according to his thinking, not your thinking.
kufikiria kwa Mungu na kuenenda sawa sawa na jinsi anavyofikiria.
Ndugu, soma hapo hapo tena.
17 tunasoma.
Please read 17.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Musiwe nini?
Wajinga.
Musiwe wajinga kwa sababu tuna hekima Mwenyezi Mungu. You see?
Amen.
Don't be foolish because you have the wisdom of God.
Usiwe mjinga kwa sababu una hekima ya Mungu.
You have the wisdom of God.
Una hekima ya Mungu.
Act like someone who have the wisdom of God.
Enenda kama jinsi mtu aliye na hekima ya kimbingu ya Mungu.
You talk to people
Unapoongea na watu
like someone who has the wisdom of God.
kama mtu aliye na hekima ya Mungu.
You walk like someone who have what?
Unatembea kama mtu aliye na hekima ya Mungu.
The wisdom of God. Please, English, read again. Read it there, 17.
Don't act thoughtlessly,
Don't act thoughtlessly.
but understand what the Lord wants you to do. Don't be drunk with wine.
No. Just go 17 again.
Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do.
Then understand.
Uelewe.
You need to understand what the Lord wants you to do.
Fahamu lile ambalo Bwana anataka nyinyi mkafanye.
Namna gani tutajua kenye Mungu anapenda sisi tuweze kufanya?
How will we know what the Lord wants us to do?
It's by listening what he wants us to do.
Ni kwa kusikiliza lile ambalo anataka sisi tufanye.
Manabii walisema nini ndani ya maandiko?
What did the prophet say in the scriptures?
Mitume walisema nini?
What did the apostle say?
This is why the idea of people changing the Bible, I don't want it.
Ndio sababu wazo la watu kubadilisha Biblia na sitaki.
I don't want it to go to a church ambapo mtumishi tena na kitabu kingine pembeni.
Sitaki. Sitaki kwenda kanisa, kwenye kanisa where a servant has another Bible on the side, another book on the side.
You see? I don't want that. Maandiko nasema nini pale ndugu?
Tunasoma 17.
17, 17.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Don't be foolish. Ni nini yaliyo mapenzi ya Wamethodist?
Ya Bwana. Ya Bwana.
Methodist
Ya Wamormo,
Ya Bwana.
or Mormons
ya Wabondo.
Ya Bwana.
or Babond.
You see? Ya Watémoins de Jéhovah.
Amen.
Ya Bwana.
Si wanakuwa na magazeti, they have a brochure.
Oh, the Jehovah Witnesses, they have magazines.
Don't you see when if they go bury someone, they always, always have another book.
Wakati wanatenda muzika mtu waga wana kitabu kingine pembeni.
Wakitaka kuunganisha ndoa wana nini?
Whenever they try to join a marriage, ni mawazo ya wanadamu.
That's the thinking of a human being. Labda hakukuwaga hata na maisha ya maombi.
Maybe they didn't even have a prayer life.
Who is that person?
Mtu ni mtu wa namna gani?
Do you know that person?
Unamjua?
You see? Soma ndugu, watu wasikilize hapo.
Kwa sababu hiyo, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu anapenda uvae namna gani?
How does God want you to dress?
You see? You can call yourself whatever you want to call yourself.
Unaweza kujiita chochote ambacho unataka kujiita.
But look at yourself.
Ila jiangalie.
Is that the will of God?
Ni mapenzi ya Mungu?
Umeamuka kuanzia asubuhi mchana.
You woke up since in the morning.
What did you do? The will of God. How did you act?
Ulifanya nini? Ulienenda aje?
Do you go to fake church?
Au unaenda makanisa fake?
Is that really the will of God?
Hiyo ndo mapenzi ya Mungu.
How do you live?
Unaishije?
How do you talk to someone?
Unaongeaje na watu wengine?
Kwa sababu tuko kanisa ambalo linalosubiri bwana harusi aje.
Because we are a church that is waiting for the groom to come back, to return.
Kwa hiyo kwa sisi kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kitu kizuri sana.
For us to understand the will of God, it's something very good.
Maana ukifanya kenye Mungu anapenda,
Because if you do what the Lord wants,
Bwana anafurahia hicho kitu.
the Lord is pleased with that.
This is why alitupatia neno la kwake, so we can do what he wants us to do.
Ndio sababu he gave us his word ili tufanye lile ambalo anataka sisi tufanye.
It pleases him.
Inampendeza.
18 nasema nini ndugu?
Tunasoma 18. Tena msilewe kwa mvinyo.
Hapana, tulewe kwa mvinyo.
Msilewe kwa mvinyo.
Oh, we shall be drunk.
Si watu wanasema nionyeshe andiko ambalo linasema eti tusikunywe pombe.
People say that show me a scripture that says we shall not get drunk. We shall not get.
Tena msilewe
We shall not drink.
Ngoja ndugu.
kwa mvinyo.
Hold on.
You see, kuna watu ambao wanasema nionyeshe andiko ambalo linasema tusikunywe pombe.
There's people that say, oh, show me a scripture that says we shall not drink wine, alcohol.
Hapa tunaambiliwa nini ndugu?
Tena msilewe kwa mvinyo.
Tulewe kwa nini? Soma ndugu, endelee.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi.
Ambao mvinyo una nini?
Ufisadi. Bali mjengwe, mjazwe roho.
Don't be drinking wine. Don't be drunk
Usilewe na pombe.
with wine. Nawaambia ninajua wachungaji wengi ambao wanakunywaga pombe.
I know some pastors who drink alcohol, many.
Wengi. Na Wakristo wengi ambao wanakunywa pombe.
And many Christians that get drunk, that drinks.
Wanasema kwamba oh, tunaweza tukakunywa lakini tusilewe.
They say, oh, we can drink, but we shall not get drunk.
Sasa unakunywa pombe jua nini?
Yes.
Eh? You see? It's bunch of hypocrites.
How do you drink alcohol? Ni wanafiki.
They only justify pombe.
Wanasema kwamba the alcohol.
They justify, oh, the Bible didn't say we shouldn't drink.
Wanasema kwamba, oh, Biblia inasema kwamba tusinywe.
We shouldn't get drunk.
Oh, tusilewe.
But hakuna nafasi kwenye Biblia imesema kwamba mkunywe hii mapombe yenu ambayo mko nayo hii.
But there's not a place in the Bible that says drink this alcohol that you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu, maandiko anasema nini?
Amen.
Tena msilewe kwa mvinyo.
Okay, kumbe wao ukilewa unafanya nini?
Bible says if you get drunk,
Dhambi.
you're sinning.
Dhambi ni nini? Si kuvunja neno la
What is sin?
That's right.
Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tunaambiliwa nini ndugu?
Sin is breaking the word of God.
Tena msilewe kwa mvinyo.
Sin is to break God's law.
Dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu.
And here the Bible said, don't be drunk.
Na hapa Biblia inasema usilewe.
Usilewe. Kwa hiyo Mkristo yeyote yule ambaye analewa, anyone
Any Christian that get drunk, awaye yote ambaye anakunywa na ukifa utaenda moja kwa moja jehanamu.
who is drinking and you die, you are going straight to hell. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now you can justify the alcohol the way you want.
Unaweza ukatetelea jinsi utakavyo unavyotaka.
Hallelujah. Bwana. Can you imagine all this liquor store in America?
Fikiria hizi zote masoko za mapombe Marekani.
Yeah, on the weekend when you go to downtown,
Weekends unapoenda downtown, angalia watu wanavyokunywa mapombe.
look at people who are drinking. They don't live according to the will of God.
Hawaishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Hawaishi.
Amen.
Mapombe ziko kwenye masoko.
Alcohols are full in stores.
You go to Kroger, it's alcohol everywhere.
If you go to Kroger, there's alcohol.
Na watu wananunua usiku na mchana.
And people are buying day and night.
Yes.
Ninajua marafiki zangu ambao labda jana walikuwa wamelewa.
I know my old friends, my friends, who yesterday they were probably drunk.
Na hao wanasema sisi ni Wakristo kushinda nyinyi wenye mnaenda kukanisa.
And they say, oh, we are Christian, we are Christian. They go to church.
You see?
Amen.
We need to understand the will of who?
Inabidi tuelewe mapenzi ya Mungu.
The will of God. Mapenzi ya Mungu inasema nini ndugu?
Tena msilewe kwa mvinyo Ambamo mna ufisadi.
Tena msilewe kwa mvinyo Ambamo mna ufisadi.
Bali mjazwe Roho.
Bali ujazwe na nini?
Roho.
Hallelujah Bwana. Ngoja hapo kwanza. You need to be filled with what?
Inabidi ujazwe.
In order for the alcohol to fill you, what do you need to do?
Ili
No, you need to drink alcohol.
Inabidi uinywe.
Ili kwamba pombe ikuleweshe,
for the alcohol to make you be drunk, You must drink it.
ni lazima ufanye nini? Uweke mkikombe, ufanye nini?
Put it in a cup and drink it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usikunywe tu ya kidogo.
And don't drink a little.
Inabidi ukunywe a decent amount.
You have to drink amount.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, hapa maandiko yanalinganisha pombe na nini?
Now the scriptures is comparing alcohol with the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu. You see? Usilewe na pombe,
Don't be drunk with the alcohol.
lakini ulewe na nini? Na Roho Mtakatifu.
But be filled with the Holy Spirit.
So, hiyo inamaanisha kwamba uko Mkristo ambaye haulewi.
That means if you're a Christian that don't get drunk, Kitu kiko sawa na wewe.
Something is wrong with you. That means you are not drinking.
Inamaanisha kwamba haunywi.
Now, let me go back to my point.
Acha nirudi kwenye point yangu.
In order for the Holy Spirit to fill you,
Ili Roho Mtakatifu akujaze,
you really have to drink a decent amount of the Holy Spirit.
yani inabidi unywe. Amen.
You see?
Amen.
Hallelujah. What is the water of the Holy Spirit?
Maji ya Roho Mtakatifu ni nini?
Neno. Neno la Mwenyezi Mungu.
The word of God.
Kanisa likikosa neno,
If the church lacks the word of God,
if you don't read the word of God, if you don't hear the word of God, how are you going to be filled?
kama usomi neno la Mungu, kama usikilizi neno la Mungu, utawezaje kujazwa?
You're not going to get filled.
Hauwezi ukajazwa
Yes.
And the true word of God, maana sio kila pombe ambayo inaleweshaka.
na neno la Mungu la ukweli, because it's not every alcohol that makes people get drunk.
Kuna pombe nyingine watakwambia kwamba hii haileweshi hii.
There's a different alcohol that says, oh, this doesn't make people be drunk.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna pombe yenye wanaitaka konyagi. Unaona konyagi ndugu?
There's an alcohol that's called konyagi.
Eh? Konyagi. I don't know in English how they call it. That's it, a very strong wine.
Iko na nguvu, ni iko kali, makali.
You see? A very strong wine.
Iko makali.
Ukikunywa hiyo pombe ni lazima ufanye nini?
If you drink that,
Ikuleweshe.
you will be drunk.
Wengine wanafanya hata choo kubwa na choo ndogo kwenye nini?
Some people,
Kwenye pombe, yes.
Pombe. Na sisi sasa tunaambiliwa nini hapo?
Wow, what are we being told here?
Eh?
Tena msilewe kwa mvinyo.
Tulewe na nini? Tusilewe kwa mvinyo
Ambamo mna ufisadi.
ambamo mna ufisadi.
Bali mjazwe Roho.
Tujazwe na nini?
Roho.
Inamaanisha tulewe na nini?
Na Roho Mtakatifu.
That means we should be drunk with the Holy Spirit.
Tulewe na Roho. Every Christian,
Kila Mkristo.
kila Mkristo ni lazima alewe na nini?
Every Christian,
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho.
they must get filled with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Man.
Or maybe you don't know the secret of the Holy Spirit.
Au labda hujui siri ya Roho Mtakatifu.
You know, there are so many churches, so many people, they only go to church, but they never test the Holy Spirit.
Kuna makanisa mengi, watu wengi wanaenda makanisani tu. Hawajawahi kuonja Roho Mtakatifu since they were born.
Tangia wazaliwe. Tangia wazaliwe.
Since they were born.
Gisi wanavyoenda na ndio gisi wanavyokuja.
How they go is how they return.
Na wengine wako kwenye madhabahu.
And some people are on the altar.
That's a problem.
Ni tatizo.
You see? It is a what? It is a problem.
Ni tatizo.
You never feel God.
Haujawahi kumsikia Mungu.
Namna gani utakwenda mbinguni?
Utaendaje mbinguni?
Maana hujawahi kumtest, you never test him.
How will you go to heaven? Because haujawahi kuonja.
Maana alisema kwamba kwa ulimwengu hawataniona, lakini nyinyi mutaniona.
Because in the world they won't see me, but you will see me, because I live
Maana mimi ninaishi na nyinyi mnaishi.
That's right.
with you
Na nitakaa wapi?
Ndani yenu.
and I will dwell with
Ndani yenu. So
That's right, sir.
you inside.
when he's in you, hallelujah, Bwana, you read his word, you pray, he must show himself to you.
So wakati yuko ndani mwako, unasoma neno lake, unaomba, lazima ajidhihirishe kwako.
Hallelujah, Bwana. Even if you are at home, you are at house, he will come because you are drinking.
Hata uko nyumbani, uko nyumbani atakuja kwa sababu unakunywa,
Because you unazama.
because
You grounded, rooted in a prayer, in the word of God, the true word of God.
you're rooted. Umezama kwenye maombi na neno la Mungu la ukweli.
Hallelujah, Bwana. That's the kind of church I want to go.
Ndio kanisa ambalo nataka kwenda.
I don't want to be cold.
Sitaki kuwa baridi, sitaki kuja kanisani na baridi, nikienda kurudi nataka nijaze.
I don't want to come to church and the cold, going, coming. No, I want to be filled. Sipendi niwe mkunywa pombe ambaye hata akunywe halewake.
I don't want to be a drunkard who even if they drink, they don't get Kuna kitu
Something is wrong with you.
Bali mjazwe Roho.
hakiko sawa.
Bali mjazwe na nini ndugu?
Roho.
Wakristo wote wafanye nini ndugu?
Wajazwe Roho.
Hallelujah Bwana.
Every Christian shall get filled with the Holy Spirit.
Be filled with the Holy Spirit.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea ndugu, endelea.
Tunaendelea. 19. Mkisemezana kwa zaburi.
Mkisemezana kwa nini?
Kwa zaburi.
Singing psalms. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaimba mazaburi za Mwenyezi Mungu.
Singing the psalms of God.
Endelea ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu endelea.
Amen.
Na tenzi na nyimbo.
Na tenzi, tenzi za nini ndugu?
Amen.
Tenzi na nyimbo za roho.
Ni za ulimwengu, ni za babondo.
No, it's not from Babondo or any
Tenzi za nini ndugu?
Tenzi na nyimbo
other.
Hallelujah Bwana.
za rohoni.
People are wasting time, parties, singing songs that cannot give glory to God.
Watu wanapoteza muda wao kufanya masherehe, nyimbo ambazo hazirudisha utukufu kwa Mungu.
Hallelujah Bwana. Hapa hatukuambiliwa tuimbe nyimbo za babondo hapa.
We're not being told to sing Babondo songs.
Hallelujah Bwana. Tenzi zetu ni za nini ndugu?
Za rohoni.
Tenzi zetu ni za nini?
Rohoni.
Hallelujah Bwana. Tenzi za roho.
Spiritual songs.
The psalms, the songs that praise the Lord.
Nyimbo za kumsifu Mungu.
Maana mbingu zinaimba, mbingu kama ulimwengu, na sisi hapa tunafanya nini?
Because the heavens sing. And here on earth we also sing.
Hallelujah Bwana. We are singing for the Lord.
Nasi pia tunamwimbia Bwana.
That's what we need to be. That's our life.
Ndio maisha yetu.
Huku mkiimba, mkimshangilia Bwana, Bwana mioyoni mwenu.
Huku mkiimba, tukishangilia nani? Hallelujah Bwana. Wapi ndugu?
Bwana mioyoni mwenu.
Hallelujah Bwana. English, please read, read. Read it so people in English can listen.
Singing psalms,
Singing what? Psalms, hymns, spiritual songs among ourselves.
and hymns, and spiritual songs among yourselves,
What else?
And making music.
Making what?
Music.
Hapana, music is a sin. We cannot make music.
Oh, music ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamwezi mkafanya tena music ni dhambi.
You cannot do a music, it's a sin.
You see?
Lies.
Singing what ndugu? Music. No, this worldly music.
Hapana ya nyimbo za kidunia.
Bwana Yesu asifiwe. And when you are playing this music,
Wakati unapo sikiliza hizi nyimbo, jinsi unavyovaa, jinsi unavyoenenda,
the way you dress, the way you act, need to be according to the what?
The world.
inabidi liwe sawa sawa na neno la Mungu, kulingana na neno la Mungu.
To the word of God. Hallelujah Bwana. Ndugu yangu endelea kusoma, endelea.
Tunaendelea kusoma 20 tunasoma.
20. Let's go to 20.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la nani ndugu?
The name of the Lord Jesus
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
La Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Hallelujah Bwana.
the Father, the Son, and the Holy Spirit.
You see that? Jina la nani ndugu?
Yes.
Katika jina la Bwana wetu Yesu
Katika nini? La Bwana wetu
In the
Kristo.
Yesu Kristo.
name of our Lord Jesus Christ.
Hatuna Bwana mwingine.
Amen.
We don't have any other Lord.
That's the only Lord we have.
Amen.
Yesu ndiye Bwana pekee tuliye naye.
Usikuja hapa, hii sadaka ninaiombea katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Na unajiita wewe kumhubiri.
And you call yourself a preacher.
I'm just going to tell you, my friend, you said it kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nitakwambia, oh, you say the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Please show me the name.
Nionyeshe hilo jina.
You didn't say the name. Pray again for the offering.
Ombea tena ile sadaka.
Because you said the name, right?
Kwa sababu umesema jina.
Eh? You see? Tuwe na nini? Biblia inatuambia tuwe na nini?
You should be wise.
Okay.
Akili. Na akili.
Wise.
Hapa tunaongea mambo ya Mwenyezi Mungu hapa.
We're talking about the things of God here.
Let's go to Leviticus. I want us to touch on something.
Mambo ya Walawi.
I want us to touch something. Leviticus 10.
Mambo ya Walawi sura ya 10.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kuongea kuhusu sadaka nzuri katika madhabahu.
Let's talk about good offering on the altar.
Hallelujah Bwana. Usipotoa sadaka nzuri Bwana atakuunguza.
If you don't offer the good offering, God will burn you.
Offering, you're gonna get burned.
Utaunguzwa.
Ndugu tuko pale.
Mambo ya Walawi 10.
Hata mstari wako wa kwanza. Ili watu waelewe vizuri. Leviticus 10. Leviticus 10.
Tunasoma Mambo ya Walawi
Yes.
10 mstari wa kwanza.
Yes.
Verse 1.
Na Nadabu na Abihu wana wa Aroni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto na jinsi mbele ya Bwana, na jinsi
Wakatia na uvumba. Wakatoa moto gani? Hallelujah Bwana. I want you to understand here.
mbele za Bwana.
I want all to understand. English, please, ready? Leviticus Walitoa moto gani ndugu?
Najisi.
Kumbe kuna kuwa moto najisi.
Wow.
Mbele za nani?
Za Bwana.
Mbele za Bwana. You see? I want us to talk about the respect of worshiping the Lord here.
Nataka sisi tuongelee kuhusu heshima ya kumwabudu Mungu hapa.
Kwa sababu unaweza ukakuwa hapa, kumbe unatoa moto gani?
Because you can be here,
Najisi mbele za Bwana. You see? Hawa ni watoto wa Haruni hao.
burning the wrong
Please, English read. Don't be distracted when you are reading for me. Otherwise, just drop the Bible there. Okay? Be very careful when we are here. Come, come, come on. 1. Leviticus 10:1.
Aaron's son, Nadab and Abihu put coals of fire in their incense burner and sprinkled incense over them.
Aaron's son.
In this way, they disobeyed the Lord By burning before him the wrong kind
They disobeyed the Lord by what? By burning before him the wrong kind of what?
Fire.
Fire.
Different than he had commanded.
Different than he has what? Than what?
Commanded.
You see? The wrong fire.
moto sio sahihi.
Moto sio sahihi mbele za Mwenyezi Mungu. Hallelujah Bwana. The wrong fire.
The wrong fire.
Let's talk about the wrong fire here. When you go to the Lord, make sure you are doing according to his what?
Tuongelee kuhusu moto sio. Unapoenda kwa Bwana, hakikisha unafanya
His thinking.
sawa sawa na mawazo yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu, niongezee sauti kwa hii microphone. Moto mbaya
The wrong fire
mbele za Bwana,
before the Lord,
mbele ya madhabahu ya Bwana.
before the altar of the Lord.
I truly believe
Kiukweli ninaamini many people
watu wengi tunatoa moto mbaya mbele za Bwana.
were putting out the wrong fire before the Lord.
Hawa ni makuhani
These are priests
ambao walikwenda kufanya huduma katika hekalu la Mwenyezi Mungu,
who went to do a service in the temple of God.
lakini wakapeleka
But they put it before him things that the Lord didn't tell them.
vitu ambavyo Bwana hakuwaambia. Kwa hiyo ule moto ukaonekana moto gani? Moto mbaya.
Najisi.
So the fire appeared to be the wrong fire.
Ndani ya kanisa, hata kwenye kwaya,
In the church, even in the choir,
gisi tunavyokaa ndani ya kanisa, tukija hapa inabidi tuwe hapa kulingana na neno la nani?
how we are sitting in church, if we come here, we have to be here
La Bwana.
La Mwenyezi Mungu.
according to the word of God.
Kama ni kuimba, tuimbe kulingana na neno la nani?
If it's singing, we should sing according to the word of
La Bwana.
La Mwenyezi Mungu.
God.
Hata na mavazi vile vile.
Even the clothing as well.
Jana tuliongea kuhusu mavazi.
Yesterday we talked about clothing.
Wakati mwanaume ama mwanamke ukijipresent mbele za Mwenyezi Mungu, ni lazima ujipresent kulingana na mapenzi ya nani?
When a man or a man, if you present yourself before God,
Ya Bwana.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
him according to the word of God, will of God.
Haleluya Bwana. Mungu haiko tate yako,
That's right.
God is not your grandparent.
haiko babu yenu.
It's not your grandparent.
Haleluya Bwana. Unajua Ibilisi amefunga watu,
You know, the devil has closed people, blinded people, captured people.
amefunga watu, akili zimefungwa.
Their mind have been captured.
Please translator, you need to do much better than that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When I'm in the work and when the Father is in me, I need seriousness and focus.
Napokuwa kazi.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe. Am I very quick?
Amen.
You are going to forgive me.
It's okay.
Now, here we see people who presented themselves in the house of God,
Hapa tunaona watu waliojitambulisha kwenye hekalu la Bwana
hekalu la Bwana, na moto ambao Bwana hakuambia.
with a fire that the Lord didn't command them or tell them.
Bwana aliwaambiaka kwamba mfanye hiki, mnapokwenda mbele zangu leteni hiki, muwe na hiki na moto wa aina hii.
The Lord said, do this. Whenever you go before me, bring this. Have this. With this type of fire.
Lakini wao wanaingia katika hekalu la Bwana na moto mbaya.
But they went to the temple of God with a different fire.
Haleluya Bwana. Na ndio jinsi wengi wanavyofanya hivi.
That's what many people are doing.
Wengi wako katika makanisa wakifikiri kwamba wanamtumikia Mwenyezi Mungu, bali wanatumikia nini?
People are in churches thinking they're working for God, but they're working.
Wanaingia na nini? Moto mbaya.
That's right.
They're bringing the wrong fire
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Umetoka kwenye kanisa takatifu unakwenda kwenye kanisa feki, ama unaingia ndani ya kanisa takatifu na manguo ambayo iko feki, nywele ambazo ziko feki, unakuja kumwomba Mwenyezi Mungu, unamwimbia Mwenyezi Mungu, unaingia na moto gani?
from the holy church. You came out from the holy church. You go to a fake church. Or you enter into a holy church with clothing that are fake, fake hair. You come and pray to God. You sing to God.
Moto
Mbaya.
You enter The wrong fire.
mbaya. Hallelujah Bwana. Nini ambacho kiliwatokea hapa ndugu? Soma ndugu.
What happened to them here?
Moto mbaya katika madhabahu.
Tunasoma.
Hallelujah Bwana. Let's go.
Nao wakatoa moto najisi mbele za Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana.
Moto ukatoka mbele za Bwana. Ukafanya nini?
Ukawateketeza.
Ukawateketeza. English, please read. Please read.
Nao wakafa mbele za Bwana.
Okay. Read. 2. Leviticus 10:2. Please read. Okay, I'm going to read in English. I'm going to read. So, fire blazed forth from the Lord's presence and burned them up, and they died there before the Lord. 3. Tatu.
Then
Then Moses said to Aaron, this is what the Lord meant when he said, I will display my what? My holiness. Thought those who came near me, I will display my glory before all the people. Ndugu, soma Kiswahili nasema nini?
Tunasoma 3.
Yes.
Ndipo Musa akamwambia Aruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao.
Musa akamwambia Aruni, Akisema, katika hao wanikaribiao. Hallelujah Bwana. Namna gani Mungu atatakaswa? How is he going to be holy?
How?
With what he said.
Na lile analolisema, the will of God.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu. People who are wise, people who have the wisdom of God, when you go to God, you need to bring a good fire.
Watu walio na akili, watu ambao walio na hekima ya Mungu, unapomkaribia Mungu inabidi ulete moto ulio sahihi, moto mzuri, a good fire
Moto mzuri ambao Bwana amefanya nini? Amekuambia.
that the Lord told you.
Hallelujah Bwana. I truly believe many people are wasting their time.
Ninaamini watu wengi wanapoteza muda wao.
Wanaenda kanisani lakini wanapoteza nini?
They go to church,
Wanapoteza muda.
but they're wasting their time.
Na wewe usikuwe mtu wa kupoteza muda.
And don't be a person of wasting their own time, because you're going before God with the wrong fire.
Maana unaenda mbele za Bwana na moto mbaya, unakwenda kumwimbia Mwenyezi Mungu na bimameshe mkichwa.
You're going to sing for God with fake hair on your head.
Uko mlevi wa mapombe, una wanawake wawili, unaangalia mapornography, haujali Mwenyezi Mungu.
You get drunk. You have two women. You watch pornography. You don't care about God.
Au kuomba ni historia. Prayer is history to you. You don't pray anymore.
Oh, maombi ni historia kwako, uombagi tena.
You are going in a fake church, but inaonekana ni nini?
Unaenda kwenye makanisa fake.
Moto mbaya.
But it appeared to be the wrong fire.
Wrong fire.
Moto.
Ndio Musa akasema kwamba hivi ndio gisi Mungu aliniambia niwaambie nyinyi. Kwamba ndugu soma tena hapo ndugu.
Ndipo Musa akamwambia Aruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao,
Musa akamwambia Haruni jambo hili. 3. Nitafanya nini? Nitatakaswa mimi katika hao wafanyao nini?
wanikaribiao.
Wenye akili watatakasa Mwenyezi Mungu.
Nami nitatukuzwa mbele ya watu wao wote.
One who are wise will.
Wenye akili watatakasa nani?
Ones who are wise.
They will display the holiness of God. When you go to God, you got to display what?
Unapoenda kwa Mungu,
Holiness.
inabidi uoneshe utakatifu.
Nitatakaswa. Ndugu soma tena. Please read.
Tunasoma 3 tena.
3.
Ndipo Musa akamwambia Aruni, jambo hili ni hilo Bwana alilonena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Aruni akanyamaza kimya.
Haruni akafanya nini?
Akanyamaza kimya.
Alinyamaza kimya baada ya watoto wake wawili wameanguka mauti.
Aaron was silent after his two sons were killed.
They were burned there, right there, mbele ya madhabahu.
Waliunguzwa pale pale on the altar.
That's what the Bible said, right?
Ndio jinsi Biblia inavyosema, sivyo?
Wameleta moto ambao ni mbaya na wakakufa papo hapo.
They brought the wrong fire and they died right there.
Ndio maana tunasema neema inaua.
That's why we say that grace kills.
You see, people, they can come to church whenever they want, however they want.
Watu wanaweza wakaja makanisani jinsi wanavyotaka, jinsi wanavyotaka, namna jinsi wanavyotaka,
Guess what is happening to them? They are dying. And you, this is the grace of God.
wanakufa. Na wewe, hii ndio neema ya Mungu inakuja kwako Ujue kwamba
It's coming to you to know that You cannot present yourself in God's face however you want, whenever you want.
huwezi ukajitambulisha mbele ya uso wa Bwana jinsi utakavyo na namna utakavyo,
Otherwise, the fire of God is going to devour you.
au moto wa Bwana utakuharibu.
That's right.
You will be walking, but you have no place in heaven.
Utakuwa unatumika, utakuwa unatumika lakini hauna nafasi mbinguni.
Mutakuwa muko kanisa, lakini Bwana hawajui.
You'll be a church. But the Lord doesn't know you.
Utakuwa huko kwenye madhabahu, Bwana hakujui.
You'll be on the altar. The Lord doesn't know you.
Utakuwa unaimba hapa, Bwana hakujui.
You'll be singing here. The Lord doesn't know you.
That's how the grace is killing people now.
Ndio jinsi neema inavyoua.
Zamani ilikuwa kama mtu akishikwa na mwanamke mwingine ambaye sio wa kwako,
Before, if a man was found with a different woman who is not his,
wanakupiga mawe papo hapo.
they were stoned right there.
Unaona sasa?
You see that?
Lakini hapa unaweza ukashikwa na mwanamke wa watu,
But here you can be caught with somebody else's wife, somebody else's woman.
nothing is going to happen to you.
Hakuna kitu kitakachokutokea.
Wakikupeleka kwenye koti, and if you have a good liar,
Whenever they send you to the court, kama una mdanganyifu mzuri, oh liar, hakimu
lawyer, you see, you have a good lawyer, liar, he's going to lie to you. Hakimu, lawyer or liar, he will lie, hata kama unaua mtu,
atakudanganyisha. Though even you killed somebody, the lawyer will defend you and you will be taken out.
hakimu atakutetea na unatolewa. Unaona huko watu watakuja kucheza hapa, kanisa imekuwa kama vile party house,
Oh, that's people come and dance here. The church become like a party house.
na solista akipiga vizuri watu watasema amen juu ya nini?
And when the soloist play, sung very
Ya gitaa.
That's right.
well, they will say amen because the guitar
That's right.
Watasema juu ya gisi wanavyotingizika.
was good, because of how they are dancing.
You see? And the people will say, today we were very blessed.
Oh, eti kwamba tumebarikiwa siku ya leo.
Today we were very blessed.
Tumebarikiwa siku ya leo.
And you are going to live that kind of life.
Na utaendelea tu kuishi hayo maisha.
But when you die, now the grace is going to kill you now.
Ila unapokufa, neema ndio itakuwa sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Uende kusita ndugu, jump kusita so we can finish.
6 tunasoma.
Na niwaambie hapa, Musa aliita
Let me tell you here. Moses called,
akasema, ondoeni hii mamaiti hapa.
take these corpses out, dead bodies.
That dead body, because the Lord killed them right there.
Dead bodies. Kwa sababu Bwana aliwao pale pale.
Right there.
Pale pale.
In his presence they died.
Mbele ya uwepo wake walikufa.
And Moses was like, okay, take this body out.
Na Musa alikuwa kwamba, oh, toa hizi miili nje.
Unafikiri Mungu anajali?
Do you think God cares?
Eh? Usipomheshimu
If you don't respect him,
anakuona kama vile uko mchawi.
he sees you like a witch.
This is why we need to msamaha. Tuwe tunaomba kila siku.
That's why we should ask for forgiveness every day, every prayer.
Kila maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikuombea chakula, omba msamaha.
Even if it's praying for food, pray for forgiveness.
Because you don't know.
Kwa sababu hujui, inabidi uombe msamaha.
You need to ask for forgiveness. Because I truly believe in this age of Laodicea,
Kwa sababu ninaamini nyakati za Laodikea
we are doing so many things against the word of God.
tunafanya mambo mengi yaliyo kinyume na neno la Mungu.
This is why we need much mercy of God on us.
Ndio maana tunahitaji rehema nyingi za Mungu.
What happened? Musa alifanya nini ndugu? 6, 6.
Kisha Musa akamwambia Aruni na wanawe Eleazari na Ithamari, msiache wazi nywele za vichwa vyenu, wala msiyararue mavazi yenu, ili kwamba msife. Tena msiukasirikie mkutano wote, lakini ndugu zenu nyumba yote ya Israeli na waomboleze kwa ajili ya waliochomwa na moto wa Bwana.
Twende kunane. 8. Jump on 8.
Kisha Bwana akanena na Aruni na kumwambia, 9, usinywe divai wala kileo,
Hapana, ukunywe divai.
Oh, you should drink alcohol.
usinywe divai
Wala nini?
wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Kwa nini? Okay, mnapokuja wapi? Kanisani.
That's right.
Whenever you come to church,
Usije unafanya nini? Unakunywa.
don't be drunk.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndio gisi Mungu alivyomwambia hivi.
This is what the Lord told him.
Wakati unapoingia katika hema ya Bwana, usije unakunywa divai.
When you go in the tabernacle of God, don't drink any wine.
Don't drink. Watoto wa Haruni ambao walikuwa ni makuhani walikataliwa kukunywa nini?
The children of Aaron, who were priests,
Kukunywa divai.
they were told not to drink any drink.
alcohol.
Because they were servant of the Most High.
Kwa sababu walikuwa watumishi wa Mungu aliye juu.
Maana walikuwa wakimtumikia Mwenyezi Mungu kila siku ndani ya hekalu la Mwenyezi
That's
Because they used to
Mungu.
right.
work for God every day in the tabernacle of God.
You see? Now, kama waliambiliwa wasikunywe kwa sababu ya huduma ndani ya kanisa, sasa hivi nani ndo kanisa?
If they were told not to drink because of the service inside the church. Right now, who's the church?
Sisi.
It's us.
Yeah?
Sisi.
We are the church.
Hallelujah Bwana. Kanisa ni nani?
Sisi.
Who is the church?
Sisi ndio kanisa.
Yes.
We are the church.
Hiyo inamaanisha kwamba ukitoka hapa uko nini?
That means that if you go out from here,
Kanisa.
Uko kanisa.
you are a church.
Hata na nyumbani uko nini?
Even at home, you are a
Uko kanisa.
Kanisa.
church. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah Yesu.
Yes.
Ukitoka mahali hapa,
If you get out from this place,
hili ni jengo tu, but the church is you.
this is just a building. Ila kanisa ni wewe.
That's right, sir.
You are the church.
Wewe ndiye kanisa.
You are the temple of the Holy Spirit.
Wewe ndiye hekalu ya Roho Mtakatifu.
Maana ndani ya hema ndio ambapo kulikuwa sanduku la agano.
Because in the tabernacle, that's where the Ark of the Covenant
Amen.
Hallelujah Bwana.
was.
The presence of the Lord.
Uwepo wa Bwana.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
When you are walking, you are carrying the Spirit of God in you.
Unapotembea,
Amen.
unachukua Roho Mtakatifu ndani mwako.
Christ is in you.
Kristo ndani mwako.
You are the temple.
Wewe ndiye hekalu.
Now,
Sasa
inabidi uwe unatolea Mwenyezi Mungu
it must for you to be offering to God fire,
moto ambao amekuambia kila wakati.
the fire that he tells you all the time.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako yawe kulingana na nini?
Your life.
Na neno.
So be according to the word of God.
Na neno la Mwenyezi Mungu. Haleluya Bwana.
Amen.
Chote unachokifanya kiwe ni kulingana na nini?
Anything that you are doing, so be according to the scriptures.
Neno la Mwenyezi Mungu. Ukienda pembeni na neno, utakuwa unatoa moto mbaya.
If you go against the word of God, you will be taken out the wrong fire.
Haleluya Bwana.
Amen.
You are now the church now.
Na huku kanisa sasa.
And if you don't do that, mshahara wa dhambi ni nini?
Na kama utafanya hivyo, the wages of sin is death.
Mauti. Tunasoma tena.
Haleluya. Soma ndugu.
Kisha Bwana akanena na Aruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe.
Kisha Bwana akanena na Haruni, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nao.
Pamoja nawe. Hapo
Ngoja ndugu, hawa ni watoto wa nani hao?
Whose children are these?
Haruni.
Watoto wa Haruni walikuwa wanaitwa makuhani.
Aaron's children. They were priests.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaitwa nani?
They were priests.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, watoto wa Haruni walikuwa wanaitwa nani?
Makuhani.
Children of Aaron were priests.
Haleluya Bwana. Na ndio maana waliambiliwa wasikunywe pombe, ili kwamba vichwa vyao viwe clear, wajue kile cha kufanya.
That's why they were told, do not get drunk, do not drink alcohol, so their head will be clear. They should know what to do.
Unafikiri makuhani ni nini leo?
Who do you think priests are?
Sisi ni ufalme wa nani? We are now the priest now.
Amen.
Sisi tu makuhani sasa.
The kingdom of a priest.
Ufalme wa makuhani.
We have the temple of God, our body.
Tuna hekalu, miili yetu.
We can go to God anytime.
Tunaweza tukaenda kwa Mungu muda wowote, hata kanisani.
Even at work, you can go on your knees.
Unaweza kwenda kwenye magoti.
You can talk to God and He will show up.
Unaweza kuongea na Mungu na atajidhihirisha.
Even if you get out of this place, you go home with your wife, with your kids, you are praying in your house, and the Lord is going to show up.
Hata ukitoka mahali hapa, ukienda nyumbani na mke wako na watoto wako, unaomba ndani ya nyumba yako, Bwana
Amen.
Hallelujah.
atajidhihirisha.
This is why he said, don't be drunk with the wine, but we need to be drunk with what?
Ndio maana alisema usinywe kileo,
The Holy Spirit.
bali tujazwe Roho.
Tulewe na Roho Mtakatifu.
Amen. We shall get filled with the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu atatujaza namna gani?
Drunken with the Holy Spirit. How will the Holy Spirit fill us?
Kama tunakunywa pombe nzuri.
If we are drinking good wine.
Tusipokunywa pombe nzuri, namna gani tutalewa?
If we're not drinking good wine, how are we supposed to get How are we supposed to get?
You see? Namna gani tutalewa? Pombe ni neno la Mwenyezi Mungu. The word of God, that's the spirit.
Alcohol is the word of God. Neno la Mungu. Ndio roho.
Maneno ninayowaambia usemi wa Yesu Kristo huu ni roho.
The words that I'm telling you is spirit. The spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbuka alisema kwamba ambaye aliye na kiu,
Remember, he said that one who's thirsty, ni nani aliye na kiu?
who is thirsty, do what? Drink.
Afanyeje?
I drink nani?
Anywe maji.
Me.
He said, drink me.
I am the water, the living water that can quench your thirstiness.
Mimi ndiye maji. Mimi ndiye maji ya uzima ambaye inaweza ikaondoa kiu yenu.
The word of God, that's the living water that can take your thirst away from you.
Neno la Mungu ni maji ya uzima ambayo inaweza ikaondoa kiu yenu.
Don't stay away from the word of God, because we have to be drinking all the time.
Usikae mbali na neno la Mungu, maana inabidi uwe unakunywa kila muda, kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, endelea pale.
Msinywe divai.
Okay, what verse is that?
9.
9. We are 9. Leviticus 10:9.
Msinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, hema ya kukutania, ili kwamba msife.
Usinywe divai wala kileo chochote, Ndani ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka andiko linalosema kwamba
Remember the scripture that says,
ulimwengu uko kama vile mtu anayelewa.
the world is like a person who is drunkard.
Kumbe ulimwengu ni mtu anayefanya nini?
That means the world is a person.
Analewa leo.
Kuna pombe nao katika ulimwengu.
There's also alcohol in the world.
Ulimwengu nao ni pombe.
The world is also alcohol.
Ndugu yangu endelea. Let's keep going.
Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Hapana ni ya nini? Hapana, haiko amri ya milele.
Oh, it's not an eternal law.
Itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu.
Okay, endelea 10.
10.
Leviticus 10 now. 10:10.
Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote.
Kwa hiyo msipo wakati ambapo ndugu tutarudia tena kwa Waefeso kule.
The time. Amen.
When you drink the alcohol of the world,
Unapokunywa pombe ya ulimwengu huu, hautakuwa
you won't be able to make the difference between clean
na uwezo wa kutofautisha kati ya kilicho chema, kilicho kitakatifu na kilicho kichafu.
and unclean. You won't have that mindset.
Hautakuwa na hiyo akili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is why tumepewa pombe ingine sasa.
That's why we're given a new alcohol, new wine.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Tumepewa pombe gani? Pombe mpya sasa.
We're given a new wine.
Ile pombe ya zamani,
The old wine.
hiyo pombe ya zamani haitajiki tena.
The old wine is not needed no more.
Maana iliisha kwenye sherehe ya Kanani.
Because if finished in the
Hallelujah Bwana. You see Christ, he came to bring another wine.
ceremony in Canaan,
Jamani tunasikilizana? He came to bring a strong wine, not the old wine.
Christ came to bring a new wine. Alikuja kuleta ingine nzito, hapana ile iliyopita.
Do you remember that the party after the wedding in Canaan?
Yes.
Unakumbuka ile harusi Canaan?
Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikuja kupana nini?
What did Christ come and give? The wine.
Hata Mariamu alipoambia wale watu,
When Miriam told these people, go,
nyinyi mwende mfanye vyote venye atawaambia.
do whatever he will say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mariamu alikuwa na ufunuo kwamba huyu mtoto haiko wa kawaida.
Because Miriam had a revelation that this is not a normal child.
Huyu ni Emanueli.
This is Emmanuel.
Wakaenda.
Amen.
Divai imeisha.
Oh, the wine is finished.
Kwa nini Mariamu awaonyesha Yesu na Yesu alikuwa amealikwa?
Why? Why did Miriam show them Jesus? And when Jesus was invited, was the ceremony for Jesus?
Sherehe ni ya Yesu.
Na alikuwa amealikwa.
Jesus says,
Hivi kama niko kwenye harusi ya Sister Maggie,
if I'm at a party, Sister Maggie,
I'm just invited to a party.
nimealikwa tu kwenye harusi,
You see, I'm just sitting on my chair enjoying.
nakaa tu kwenye kiti changu nina enjoy.
Now, the alcohol in our party is finished.
Now, the wine imeisha.
What do I have to do with that?
Mimi ni
Kula.
Eh?
inanihusu nini mimi?
Inanihusu.
Amen.
But they went to Jesus to ask for more wine.
Ila walikwenda kwa Yesu kumuuliza nyingine, atatoa wapi?
Where is he going to get the wine? Atatoa pombe wapi?
Atatoa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mariamu alijua kwamba huyu ana pombe.
But Miriam knew that he gives.
Nini ambacho kinatafutwa hapa?
What is being looked for?
Pombe.
Wine.
Pombe ndio inatafutwa.
Wine is what is being looked for.
Ila sasa Mariamu anawatuma mwende kwenye pombe.
But Miriam sent him, go to the alcohol.
Pombe ya ukweli.
True alcohol.
Hii pombe hii hatuhitaji tena.
True wine. This wine. We don't need this wine.
Haleluya Bwana. Lakini Yesu alipoambiliwa, anaita Mariamu mwanamke, woman.
When Jesus was told, he's calling Mary woman.
Muda wangu haujafanya nini?
My time
Uyafika.
Fika.
isn't yet, hasn't arrived yet.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu haujafanya nini?
Uyafika.
Muda haujafika wa mimi kupana pombe ya ukweli.
My time is not yet for me to give the true wine.
Nikufe, nifufuke, nikae ndani ya watu.
I should die for die, resurrect, dwell inside people.
Siku ya Pentekoste walipowaona walifanya nini?
The day of Pentecost,
Wamefanya nini?
Leo kwa
Haleluya Bwana.
they were filled with the Holy
leo kwa vinyo
Wamefanya nini?
Spirit.
mpya.
Wamelewa. Pombe gani? Pombe mpya.
Vinyo mpya.
Maana hiyo pombe ya zamani, pombe ya agano la kale, hamutajua kutofautisha
Because the old wine, the wine of the Old Testament, you won't know how to differentiate
That's right.
mema ni wapi na mabaya ni wapi.
the good and the bad.
Amen.
Ndio maana Wadaudi wanakamata wanawake wa watu.
That's why Davids are taking
Yes.
Ndio maana wa Abrahamu wanaambiliwa zaa na huyo mwanamke.
somebody else's wife. That's why Abrahams are being told, give birth to
Mwanamke wake anamwambia
His woman is telling him,
Go make a baby with other woman.
Wende ukazae na mwanamke mwingine.
Abrahamu anaenda.
Abraham went.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina Yakobo anakuja kupewa mwanamke mwingine.
Jacob given a different woman.
Na iko tu mwanamke mwingine.
And it's not only a different woman, a slave as well, a slave, a worker.
Na mfanyakazi naye. Na wote anafanya nini? Lakini sasa inabidi pombe mpya.
But a new wine.
Pombe mpya ya kutofautisha kati ya mema na mabaya.
A new wine of differentiate the good and bad.
Hiyo inaitwa Roho Mtakatifu
Amen.
That's called the Holy Spirit
ndani ya watu wangu.
Amen.
Haleluya Bwana.
inside of people.
Waefeso imesema nini ndugu? Waefeso 5:15.
Waefeso nasema Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima,
Haleluya Bwana. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu ambao wanakosa Roho Mtakatifu.
It's not like people who don't have the Holy
bali kama watu wenye hekima.
Haleluya Bwana. Bali kama watu walio na nini?
But ones of
Wenye hekima.
Haleluya Bwana.
wisdom.
Haleluya Yesu. Haleluya Bwana.
Amen.
Mwende kwenye kanisa ambalo liko nzuri,
Go to a church that is good,
Amen.
maana Baba yuko ndani mwenu.
That's right.
because the Father is inside you.
Hata waonyesha kwamba hili ni kanisa langu,
He will show you, this is my church.
Amen.
hawa ni watoto wangu,
Amen.
These are my children.
hii ndio namna ya kuvaa,
Amen.
This is how you should dress.
hii ndio namna ya kuniabudu,
Amen, sir.
This is how you should worship me.
hii ndio namna ya kuishi.
This is how you should live.
Yes, sir.
Wekeni tofauti.
Mm-hmm.
Haleluya Bwana, kati ya mema na mabaya.
Differentiate between the good
Ndugu
Mm-hmm.
and the bad.
yangu, panda kwenye kidole pale.
Mm.
Leviticus 10:10.
Mm.
Leviticus 10:10. Haleluya Bwana.
Tunasoma 10:10.
Haleluya Bwana. Leviticus 10:10.
Kisha mpate kupambanua
Mupambanue. Roho anafanya nini ndugu?
mpambanue
Spirit discerns
Anapambanua. Kati ya nini ndugu?
kati yaliyo matakatifu na hayo
Kati ya lugha feki na lugha ambayo ya
between a fake language
yaliyo ya
ukweli.
and the real
siku zote.
Haleluya Bwana.
language.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Roho anapambanua.
The Spirit discerns.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tuna pombe mpya ambaye ni Yesu Kristo.
Because we have a new wine, who is Jesus Christ.
Anatuambia muwe na akili, mupambanue.
He's telling us to be wise, to be able to discern.
Ninaita ulimwengu wote mzima, watoto wa Abrahamu walio kila fasi, walio Tanzania, walio Kenya, walio Burundi, walio Rwanda, wazungu na weusi.
I'm calling the whole entire world, children of Abraham, who are everywhere, who are in Tanzania, who are in Kenya, who are in Burundi, who are in Rwanda, white people and black people.
Roho Mtakatifu anasema nini? Maana tuna pombe, tuna pombe mpya.
But it's the Holy Spirit, because we have a one.
Roho Mtakatifu anasema nini ndugu?
We have a new one.
Anasema hivi,
What is the Holy Spirit saying?
Nisomee ndugu, nisomee.
kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote,
Mupate kupambanua kati yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya nini? Ya siku zote,
na kati ya yaliyo najis na hayo yaliyo safi.
najisi na hiyo yaliyo safi. Twende kwenye Waefeso 5:15 ndugu. Tumalizie, twende hapo.
5:15 Waefeso.
Yes.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Angalieni watoto wa Abrahamu jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na akili, bali kama watu wana nini?
Wenye hekima.
Hekima, wanaogopa Mwenyezi Mungu,
Amen. That's right, sir.
People who fear the Lord.
wanao maarifa ya Mwenyezi Mungu,
Amen, sir.
People who have wisdom of God.
wanaojenga nyumba kwenye mwamba,
People who build their house on a
Yes, sir.
mabikira wenye akili,
rock. Somebody who is wise.
wise virgin, people who know how to know the difference between bad and wrong.
A virgin who is wise. Watu wanaojua
Amen.
Hallelujah Bwana.
kutambua yaliyo mabaya na mema.
Hallelujah Bwana. Endelea ndugu, endelea.
Tunaendelea.
Endelea, yes.
Tunaendelea 16.
16 nasema nini? Please, endelea ndugu.
Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Mkikomboa nini? Wakati. Because this time we are in, it's a evil time. Ni wakati gani ndugu?
Nyakati hizi.
Nyakati hizi ni nyakati gani? Ni nyakati gani ndugu?
Mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Nyakati hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Kwa sababu hiyo msio wa nani?
Msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana, ya Bwana.
Msio wajinga. Ni nini? Yaliyo mapenzi ya nani? Kwa maana muna pombe nzuri, good alcohol, good teaching, good preachers.
Because you have a good one, good alcohol. Mafundisho mazuri.
Hallelujah Bwana. Good servant, good sisters, good brothers, wadada wazuri, wakaka wazuri, wanaojazwa na Roho Mtakatifu.
Wahubiri wazuri, wahudumu wazuri, wadada wazuri, wakaka wazuri. Amen. Once you get through to the Holy Spirit,
You know this time I need prayers.
utajua wakati ninahitaji maombi, au huu ni muda wa kwenda kanisani,
You know this is the time to go to church. You know this is the time for me to fast.
huu ni muda wa mimi kufunga,
You know this is what I need to put on myself.
au utajua hiki ndicho ninahitaji kuvaa.
Maana nyinyi ni watu ambao mna pombe gani?
Because you are people who have a new wine.
Pombe mpya. Otherwise ukienda kwenye madhabahu utapeleka moto mbaya.
Or when you go to the altars, you will bring forth the wrong fire.
Wrong fire and the wrong incense.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manukato mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Amen.
Tuwe kanisa la kujua moto.
Let's be a church of knowing fire.
You know what to do.
Knowing kujua kinachotupaswa kufanya.
We know the will of God.
Kujua mapenzi ya Mungu.
When we are singing for the Lord,
Amen.
Tunapomwimbia Mungu, tunajua
we know how to sing for him.
That's right.
jinsi ya kumwimbia.
We know how to dance for him.
Amen.
Tunajua jinsi ya kumchezea.
Hallelujah, Bwana. When you have the Holy Spirit, don't just be dancing like a cold sister, a cold brother.
Unapokuwa na Roho Mtakatifu, usiwe tu unacheza kama dada aliyebaridi, kama kaka aliyebaridi.
You know you have the King.
Unajua unaye mfalme.
You're supposed to sing for the King of Kings,
Unapaswa kumwimbia mfalme wa wafalme,
That's right.
Lord of Lords.
Bwana wa mabwana.
When you dance for him, you sing for him, you are serving for him, you need to know that you are in front of the King.
Unapomchezea, unapomwimbia, unapomtumikia,
That's right.
unatakiwa ujue kwamba uko mbele ya mfalme.
I remember in Congo we used to have a dictator called Mobutu.
Nakumbuka Kongo tulikuwa na
He was a dictator, our president.
a dictator.
He was there for 40 years.
Yeah. Alikuwa pale kwa miaka 40.
Nobody could stop him.
Hakuna mtu alikuwa anamzuia.
Me, I always believe this is why we are refugees.
Nilikuwa naamini kwamba hii ndio sababu tuko refugees.
Because that man, we used to worship him.
Ule papa tulikuwa tunamwabudu Mobutu, the president of Congo.
Mobutu, the president of Congo. When we go to school,
Tunapoenda kanisani,
before we start class, in the morning, we have to sing his songs.
shuleni, asubuhi tuimbe nyimbo zake, kumwabudu.
We have to worship him. When we are about to leave the school,
Kabla tujatoka shuleni, tuna kumwimbia.
we need to sing for him. And when he comes in town, no schools, no activities, no jobs.
Na akija hakutakuwa mashule, hakutakuwa makazi yote, hakuna kwenda makazini.
We all have to go. We all have to go welcome him.
Sote tutakwenda kumkaribisha
Because he was a king.
kwa sababu alikuwa kama vile mfalme.
And if he wants you to die today, you will die.
Na kama nataka wewe ukufe leo, utakufa.
You know how they used to do election here in America?
Unajua jinsi walikuwa wanafanya uchaguzi hapa Marekani, utaona primaries watachagua.
You will see the primary, they're going to choose. But in Congo was only one candidate.
Ila Kongo kulikuwa tu moja,
And we used to vote him 90, 99, 99.99, whatever you can do the math.
ila tulikuwa namchagua yeye 99% of the people.
He was like a supreme leader.
Ni kama vile alikuwa mkuu.
Now we have a Jesus who is the King of Kings.
Sasa tuna Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme.
That's right.
Can you imagine?
Unaweza ukafikiria,
When I read my Bible, I always think the way we used to worship that man there.
ninaposoma Biblia yangu waga nafikiria jinsi tulikuwa tunamwabudu yule
And he died like an animal.
akafa kama vile mnyama.
He died in another country.
Alikufa katika nchi nyingine.
He died begging for forgiveness,
Alikufa akiomba msamaha.
begging for his power.
Akafa akiomba nguvu zake.
Now, when I think about that, I think about Jesus, my Lord.
Ninapofikiria hayo, ninafikiria kuhusu Yesu Bwana wangu.
This is why when I'm dancing for God,
Ndio maana whenever namchezea Mungu,
I just want to give everything that I have in me.
nataka tu nimpe kila kitu nilicho nacho.
Maybe tonight is my last day on earth.
Labda hata usiku ndio mwisho wangu mimi.
You see? And when I do the work of God, I want to do it with all seriousness.
Na ninapofanya kazi ya Mungu, nataka nifanye with seriousness,
Because I know I'm working for the kings, for the King of Kings,
kwa sababu ninajua kwamba ninatambua kwamba namtumikia mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Lord of Lords, the Savior of us.
mkombozi wetu.
You see, this is how I take the things of God.
Ndio hivi ndio jinsi ninavyovichukulia vitu vya Mungu.
And I want us to have that mindset.
Nataka sisi tuwe na hiyo akili pia.
In Congo, when Mobutu said, come here,
Wakati Mobutu anaposema njoo hapa,
even if you don't have a transportation, your family is going to do some contribution,
hata una usafiri, familia yako watafanya michango fulani fulani, michango,
some fundraising. And you can go there, you are shaking.
unaweza ukaenda pale huko unatetemeka.
And you need to make sure you show up on time, by the way.
Na uhakikishe unakuja kwa muda ulio sahihi.
Imagine God,
Tafakari sasa Mungu ambaye ni baba wa upendo, ambaye hataki hata mmoja wetu afe,
who is a loving father, and he doesn't want no man to die. He is there to save us sinners.
yuko pale kwa ajili ya kutukomboa sisi wenye dhambi, na tunamtumikia yeye.
And we are working for him. Please just have that mindset to know that we are serving a king.
Uwe na hiyo akili kujua kwamba tunamtumikia mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the Lord bless you all.
Amen.
Bwana abariki wote.
Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much. Naona tuna mgeni.
We have a visitor.
Thank you so much, Pastor Keith.
Amen.
Huyu ni Pastor Keith, ndo mchungaji wa hapa.
This is Pastor Keith. He's the pastor of this here.
Ndo ambaye ametusaidia tuwe hapa.
He's the one who helped us to be here.
Ni ndugu katika Kristo.
He is brother in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunamaliza hapa kwa leo.
We end here today. We finish here today.
Matangazo mengine tutayatoa baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Announcements later.